Haleluya. Kamata Biblia yako, tuna dakika chache zimebaki. Tuna maandiko kidogo na Mungu akubariki sana. Amen. Nasema Mungu akubariki sana. Fungua Biblia yako kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 20 mpaka wa 24. Na kuna mtu anaweza kuwa ananisomea? Labda itanisaidia hiyo. Aha. Mwanzie mstari wa 20 mpaka wa 24 tafadhali, Yohana sura ya 4. Tafadhali twende.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba atafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ayabariki maneno yake. Nataka kuzungumza kitu ambacho kimekuwa hakitoki kwenye moyo wangu muda wote. Na every time nikifanya hiki nikifanya kile, lakini Mungu ananikumbusha hili jambo. Na karibuni hapa kuna kitu kimetokea tena, Mungu akasema na mimi juu ya eneo hili. Na nataka nizungumze kitu kinaitwa nguvu ya ibada. Nguvu ya ibada. There is power in worship. Kuna nguvu kwenye ibada, kwenye kuabudu. Sasa mara nyingi sana tumezungumza vitu vingi ndani ya kanisa na tumefanya vitu vingi sana na vyote ni vizuri. Kwa mfano, msisitizo mkuu ndani ya kanisa umekuwa ni kuomba, and that is very good. Msisitizo mkuu kabisa ndani ya kanisa umekuwa ni kuomba, kwamba when you pray everything goes well. Yaani ukiomba kila kitu kinakuwa sawa kabisa ukiomba. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu hakutuita kwa ajili ya kuomba, na wala hatukuumbwa ili tuombe. Na bahati mbaya sana watu wengi sana hawajui hata kuomba kwenyewe. Watu wengi sana hawajui kuomba. Na watu wengi sana wanakuwa omba omba na wala sio waombaji. Na watu wengi sana wanakuwa ni walalamikaji na wanungunikaji na wala sio waombaji ambao Mungu anawataka. Lakini kuna jambo moja ambalo ni very important ambalo kanisa limesahau, and the devil is happy, kwa sababu hatufanyi wajibu wetu. Mungu alivyomuumba mwanadamu, wajibu wa kwanza aliyompa na actually ndio wajibu pekee aliyompa mwanadamu, kumwabudu yeye. Tumeumbwa kumwabudu Mungu, kwisha habari, and nothing else. Ndio maana ukitaka kujua Mungu anapenda nini kuliko chochote, au Mungu anahitaji nini kwenye maisha yake, ni ibada. Ndio maana alimtengeneza mtu ili aweze kumwabudu. Nasema na mtu mahali hapo. Kwa kitu cha nasikia kule nyuma mnasikia vizuri. Kwa kitu cha muhimu kuliko chochote kwenye maisha ya Mkristo ni ibada, au kwenye maisha ya mwanadamu ni ibada. Hakuna jambo la muhimu zaidi ya ibada. Hakuna kitu chenye nguvu kinachoweza kumvuta Mungu karibu na wewe kama ibada. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya ukatikisa mbingu kama ibada. Na ibada, tunaposema ibada, msije mkafikiria ni kuimba au kuja kanisani kuinua mikono na kushusha. No, ibada ni kitu so deep na wide, kina kina na mapana. Kuna nguvu kwenye ibada kuliko kingine chochote. Achana na vitu vingine. Sasa hivi ukisikiza matangazo ya watu wanaoitwa kwenda makanisani, njoo tutoe mapepo, njoo tutoe uchawi. Mungu hakutuitia hayo. Kanisa likianza kumwabudu Mungu, hakuna mapepo ndani ya kanisa. Kanisa linapoanza kumwabudu Mungu, hakuna magonjwa kwenye kanisa. Kanisa litakapoanza kumwabudu Mungu, hakutakuwa na shida wala mateso kwenye kanisa. Kwa nini watu wengi sana hawafanikiwi na wameokoka? Kwa nini watu wengi sana hawastawi na wameokoka? Sababu wanapokuja kanisani hawaji kumwabudu Mungu, wanapokuja kwa Kristo hawaji kumwabudu, wanakuja kutafuta kuvuna. Ibada ni zaidi ya hapo. Ibada ni zaidi ya hapo. Unajua mkisoma kwa mfano, ukisoma kwenye Biblia utasikia kuna watu, kuna maandiko yanasema pale kwenye mbele za kiti cha enzi cha Mungu kuna wenye uhai wanne. Alafu anasema kuna wazee 24. Sawa sawa? Kazi yao ni kuabudu. Kazi yao ni kurusha taji kwenye kiti cha enzi na kuzidaka. Kazi yao ni kumsujudia. Unafikiri hiyo kazi ni ya kupata kitu? Hiyo kazi ni ya kuvuna? Hiyo ni ya kazi ya kujitoa, ni kazi ya kujidhabihu.
Lakini angalia faida yake, na leo nataka tuangalie vitu vichache hapa. Wangapi wanasoma Biblia? Wanasoma Biblia? Very good. Unaweza kusoma habari ya mtu mmoja anaitwa Paulo? Unaweza kusoma mtu mmoja kule anaitwa Petro? Unaweza kumuona mtu mmoja anaitwa Yohana? Umeona mtu mwingine anaitwa si Luka, si Barnaba? Umeona wale watu? Umeona wale watu? Uliwahi kuona wapi wanaombewa? Lakini kwa nini wana historia? Wapi umeona wanatolewa mapepo au wanatengwa na wachawi? Hii kwa nini wana historia? Na kwa nini kama ni Mkristo umeokoka na Mungu ndani ya maisha yako, kwa nini unaogopa kurogwa? Let me tell you one thing. Hapa mlipoketi hapa mlipoketi ilikuwa kituo cha wavuta bangi. Kwa taarifa yako. Hapa nyuma kulikuwa na kajumba fulani hapa kama ka udongo hapa. Nimekuja kupanunua hapa. Hapa ni bwawa, maji yote yanayomvua zikinyesha yanakusanyika hapa, afu wametengeneza kamtaro, yanakwenda bahari, yanaenda barabarani, yanakwenda baharini. Hapa. Hapo ulikuwa ukapanda mahindi anytime yanakuwa, kwa sababu chini kuna maji muda wote. Hapa. Palikuwa pa mzee mmoja Mkenya, Mkikuyu mmoja kutoka Kenya anafuga mbuzi, alikuwa anafuga mbuzi. Huku kulikuwa na kinyesi cha mbuzi kingi, mbolea ilikuwepo nyingi na maji hapo. Kipanda hindi linakuwa jeusi hapa. Lakini wavuta bangi wote, wanajeshi wavuta bangi, polisi wavuta bangi na wavuta bangi wa mtaani wote, hiki ndio kilikuwa kituo chao hapa. Nilikuwa nakuja hapa nakuta mapolisi wanavuta bangi hapa na wanajeshi hapa na vijana wa mtaani hapa. Hapa. Sasa ninakuja kuweka hema la kanisa hapa, na kutana na Kawe iliyojaa wachawi, Kawe iliyojaa waganga wa kienyeji. Come on, huwezi kunielewa nakwambia. Kawe ilikuwa inanuka, mvua ikinyesha Kawe all the time unasikia kinyesi kinanuka, kwa sababu mvua ikinyesha Kawe mtindo wao walikuwa ni wana nani, wanasema nini? Wanatapisha vyoo vyao vile. Ndio yani ile offroading ya nani ile ni mvua ikinyesha ndio wanatapisha. Wanafungulia vyoo vinaenda, vinyesi viende. Huku unasikia harufu ya ajabu mahali hapa. Ya ajabu kabisa. Kuna nyumba moja hapa niliona wameifanya hapo Mwalimu David anapofanyia biashara. Hiyo nyumba hiyo. Si imeenda niliona sio wamefanya guest sometime. Ni hiyo humo ndani humo nilipangishia vijana wangu. Humo ndimo nilikuwa naweka vyombo vyetu vya sound, tunatoa tunakuja kufunga kanisani. Tukimaliza ibada tunafunga tunapeleka mle humo ndani. Na humo ndani kulikuwa na waganga wawili. Alafu vijana wangu niliowafundisha kumwabudu Mungu wamejaa nguvu ya Mungu kwa sababu ya kumwabudu Mungu, walikwenda wakawafukuza mle ndani kwa kuwapa mkono. Alafu mwenzake akamwambia usiwape mkono hao, wana mafuta mabaya sana na hawajapaka mafuta. Unafikiri kwa anazungumzia mafuta gani? Anazungumzia Roho Mtakatifu ndani ya hao watu. Leo Wakristo, sikilizeni wapendwa, mmekaa hapa. Leo tunadanganyana vitu vingi sana. Nitakwambia kanyaga mafuta, nikupake mafuta, nikupe chumvi, nikufanya nini. No, nguvu iliyoko ndani ya Mkristo ni nguvu ya ibada. Ukifanya ibada kwa Mungu, wewe ni zaidi ya chochote na hauyumbishwi na chochote. Nasema na mtu mahali hapa. Problem imekuja ndani ya Kristo, watu hawafanyi ibada. No, we go to churches, nenda mahala pote pote. Watu wanasubiri kuombewa. Usiwe mtu wa kuombewa, nakwambia usipende kuombewa. Tafuta nini kufanya kwa Mungu, sio wewe kuombewa. Hamtaki. Sina elewa ninachosema hapa. Yes. Yes. Nguvu ya ibada. Hebu soma hapo mstari wa 23. Soma mstari wa 23 tuangalie.
Mstari wa 23 anasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Nayo sasa ipo, waabuduo halisi Ishi hapo kwanza. Ambao waabuduo watamwabudu Baba katika roho na nini? Waabuduo halisi. Waabuduo halisi. Ibada ziko za aina nyingi sana. Nyingi sana. Kuna rafiki yangu mmoja anaishi Mwananyamala mpaka leo yupo. Huyu bwana tulikuwa zamani na sisi tunaishi huko huko kabla hatujahamia Mbezi Beach miaka ya 90 mwanzoni. Alafu tukahamia Mbezi Beach, tukamwacha Mwananyamala. Baadaye akafiwa na mke wake. Alafu akawa yupo tu. Siku moja nimekaa nyumbani tukiwa tumeanza huduma mwaka 2003.
Niko pale nyumbani, ilikuwa 2003 2000, niko nyumbani tunaishi hapa chini, beach hapa. Nikamwambia Lili, moyo wangu unatamani sana kumuona huyo rafiki yangu bana. Rafiki yangu mmoja hapo yuko hapa anaitwa Bachard. Akasema nasikia kama natabika ndani kwa ajili yake, sijui nini kinaendelea na yeye. Naona namkumbuka lakini sijisikii vizuri ndani yangu. Akasema nenda kamuone. Kwa mimi nikaenda ofisini kwake mjini Posta. Nilipofika akaniambia huyu jamaa anaumwa yuko nyumbani sasa ni muda mrefu haja ofisini. Kweli nikageuza nikaenda Mwananyamala. Nilipofika nyumbani kwake wapendwa, nilikuta ndugu zake wote wako pale. Wamekuja wamejaa pale. Ni mtu alikuwa na uwezo. Kwa hiyo ana magari, ana benzi, ana nini. Kwenye fence yake ukiingia kuna jua tu mtu ana hela. Kwa hiyo ana vitu. Sasa ndugu zake wako pale, ana kila kitu lakini hawezi kula. Yuko kwenye hatua mbaya na yuko chumbani. Mtoto wake mkubwa alivyoniona machozi yakamtoka. Akalia, kijana wake yule akalia, akanifuata, akanikumbatia. Akaniamkia, shikamoo baba, akasema marhaba, akasema baba naumwa sana, akasema nipeleke alipo. Tukaingia ndani mpaka chumbani. Nimefika nimemkuta mtu kitandani. Yuko kitandani yule jamaa. Yaani ananiona anasema hawezi. Nikamuuliza nini shida? Ni mtu mwenye uwezo. Unajua juisi za aina zote ziko pale juisi. Lakini haziwezi kunyweka, wanamtengenezea hii hanywi. Ziko hapa ana kafriji kake pale chumbani, wanafungua wanaweka, wanamjibisha hamna. Wanasema hata kula tangia jana ndo hajaweka chochote tumboni na hali ndio hii. Dada zake wako pale, nafikiri kwenye akili zao huyu anawaza benzi, huyu anawaza hili, anawaza ile, kwa sababu the guy is going now. Yuko kwenye hatua ya mwisho kabisa. You know what? Roho Mtakatifu akaniambia mfufue. And then nikaenda nikamshika mkono nikamuinua. Nikamchukua stuli nikaweka bafuni kwake hapo ndani. Nikaenda nikamkalisha kwenye stuli. Moyo wangu kaugua. Nikamwombea, nikalia. Nikamwombea, alitapika vitu sijawahi kuona vinanuka kweli kweli. Nikamuogesha bafuni pale. Nikamsafisha, alipomaliza kutapika nini akamrudisha, akasema nipe juice. Yeye mwenyewe, nipe hiyo juice. Nikachukua nikampa, alikunywa kama ugomvi. Ile haraka haraka. Akamuongeza nyingine akanywa akanywa. Alafu akanywa akaenda akavaa. Ameweza kuvaa, ana nguvu. Akasema twende sebuleni. Unajua tuko wawili chumbani. Nikatoka naye sebuleni. Unajua watu wote walisema wale watu wote. Nikamwona anasema amefufuka. Ana nyumba yake nyingine ukiwa unapandisha kwenda kwako Pastor Naomi, kuna ghorofa moja upande wa kulia kama limechakaa chakaa lina miaka hapo. Ndio la kwake lile. Alilijenga hapo, ameliweka hapo, akaniambia watoto watakuja kumalizia wakae huko. Unaona? Liko hapo. Watu wakachanganyikiwa. Nikaondoka nikarudi tena baadaye nikamwambia, nikaongea naye habari ya wokovu akakubali. Akaja hapa. Alipofika hapa akanambia, brother, kama Mungu ameniponya inabidi nimtumikie. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Neno kumwabudu Mungu maana yake kumtumikia Mungu. Kwa taarifa yako, kumwabudu Mungu maana yake ni kumtumikia Mungu, sio kumwimbia. Uimbaji uwe uimbaji wa kitumishi, sio uimbaji wa entertainment. Sina naelewa ninachosema hapa. Neno kumtumikia Mungu, ndio maana Musa alivyoruhusiwa na wana, siku anataka kuwatoa wana wa Israeli. Siku moja akamwambia, yes, you are allowed to go. Umeruhusiwa kwenda, lakini acha kondoo, acha mbuzi, acha ng'ombe, chukua watu wenu nenda. Musa akasema hatuwezi kwenda. Akasema kwa nini? Farao akamuuliza kwa nini? Akasema tunaendaje, tutamtumikia Mungu na nini? We have nothing, nothing in our hands. Hatuwezi kwenda. Kwa hiyo japo wameruhusiwa kutoka utumwani, lakini mali zimezuiliwa, hatuwezi kwenda. Kwa sababu utumishi ni mali zetu. Sio, unaelewa ninachosema hapo? Tutaangalia hiyo baadaye kidogo. Huyu jamaa alivyokuja hapa alinipa story moja, isikilize vizuri hii story sasa. Akasema mimi kila mwaka nahudhuria ibada Bagamoyo. Ndio maana hapa kuna neno ibada halisi. Sawa sawa? Anasema anahudhuria ibada wapi? Kila mwaka. Na ibada hiyo ni ya siku 7 kila mwisho wa mwaka. 7 days inafanyika Bagamoyo hapa. Na haijawahi kukoma, hata sasa hivi ipo. Kila mwaka inafanyika hiyo ibada. Hiyo ibada ni ya uchawi, ya wachawi. Kila mmoja anaenda kupeleka shida zake kule, Lakini unaenda kwa makusudi kwamba nataka mwaka huu unaofuata nataka nipate bilioni 1, nataka nipate bilioni ngapi, nipate hela, nifanikiwe kwenye mambo 1 2 3. Wanayaandika yale mambo, wanaenda nayo. Lakini kinachosindikiza yale maombi yao ni sadaka kubwa sana. Na wanatoa sadaka kwa kushindana kwenye ile ibada. Kwa kushindana. Wanafanya zile ibada. Mwingine anasema mimi nitasponsor chakula cha watu. Unaweza kuwa ni milioni 100 anatoa, milioni 50 anatoa, mwingine anatoa milioni ngapi. Wanashindana watu wa giza hao, wanashindana watu wachawi, wanashindana. Wale waganga wamejipanga pale, wakubwa wale waganga wa pwani wamejipanga pale kupokea zile sadaka na kuwawekea mikono ili wabarikiwe. Lakini siku ya mwisho ndio balaa. Siku ya saba anakuja mganga mkuu wa pwani yote, anaitwa Kingalu kutoka Morogoro. Yes, anaitwa Kingalu. Watu wanajua, watu wa Morogoro wanajua hii. Watu wa pwani wanajua hii kitu. Huyo mtu wa Kingalu ni title. Kingalu sio jina la kawaida. Ukisikia mtu anaitwa Kingalu ametoka kwenye kaukoo hako. Kuna ukoo, kuna mmoja anaitwa, yuko hapo anajiita Chief Kingalu, hamjawahi kumsikia? Yuko Morogoro hapo. Huyo ndio baba yao wachawi wote wa pwani. Ndio anashuka Bagamoyo hapo. Akifika Bagamoyo pale haongei na mtu, serious. Alafu akipita anaingia baharini. Akiwa kule baharini, huku ukumbuke malori ya mkaa yamepaki hapa. Mkaa unachomwa unakuwa mwekundu, unatandikwa, unakuwa carpet. Umfikii mpaka ukanyage carpet. Na carpet ni mkaa unaowaka. Mkaa kweli kweli, majiko yako hapa, moto unachochewa, wanapakua mkaa, wanatandika, anapita, unapita unaenda kule. Unaenda kuwekewa mikono kule. Unapita unaenda kule kuwekewa mikono. Unapita kwenye mkaa, wapakia mkaa wapo. Wana huku wengine wanauchoma, wengine wanaweka. Yaani ni ibada sio ya mchezo. Juzi nimeona hiyo ibada India. Inafanyika India hiyo ibada. Ndio nikakumbuka maneno ya yule rafiki yangu aliniambia hapa. Akavua viatu akatoa socks akaniwekea mguu namna hii. Akasema angalia mguu wangu chini. Mweusi kama hiki kiatu. Chini ndio peusi sasa. Kwa sababu ya kukanyaga moto kila mwaka. Nikamwambia usikanyage moto tena. Roho Mtakatifu anaweza kila kitu. You don't have to torture yourself. Sababu ni mateso makubwa sana kupata kufaidika kwenye ulimwengu wa giza. Mungu ametuokoa kwa gharama zake mwenyewe. Mungu ametuokoa kwa gharama zake mwenyewe, kwa damu yake, kwa uhai wake ameutoa kwa ajili yetu. Sisi ni bure, tuna bure. Kazi moja tu, muabudu yeye Kristo, alafu uvune. Nasema na mtu mahali hapa. Hebu ni waraka wa kwanza, hebu malizie hilo andiko kwanza. Malizie hilo andiko afu niende. Mimi sitasema sana. Leo sitasema sana. I just want to remind you. I just want to remind you. Sitaki kusema sana. Mstari wa 23, soma tena.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Yes. Aha. Aha. Aha.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Rudia hapo. Rudia tena hicho.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Hitaji kuu la Mungu ni ibada. Na Mungu anatafuta watu walio tayari kumwabudu katika roho na kweli. Watu ambao wako tayari kujitoa kidhabihu, sio muhanga, kidhabihu kumwabudu Mungu. Ndani ya kanisa kuna lele mama nyingi sana. People are not serious. Kuibada ni kujitoa muhanga. Paulo, true worshipper, mwabudu halisi, anakwenda kufanya kazi aliyoagizwa na Roho Mtakatifu. Lakini watu wapo wanamsubiri wamtese, ikiwezekana wamuue, wamweke jela, wamtese. Paulo anafika mahala, nabii mmoja anashika mkanda ule mshipi, anaambia mshipi, mwenye mshipi huu, huko aendako na yaona mateso, naona mateso juu ya huyu mtu makali sana yanamngoja. Kwa maana nyingine, you better not to go, heri usiende kabisa. Watu walifunga na kuomba na kumlilia Paulo asiende, kwa sababu wanajua anaenda kuteseka, labda atakufa. Paulo akaambia, sikilizeni, nipe na umshipi, nipe na uvaa na kuuvaa na kwenda na kwenda, Sio tu mateso, niko tayari kufa kwa ajili ya kazi hii. Niko tayari kufanya nini? Kufa kwa ajili ya kazi hii. Listen, kuvuka kwenye haya maisha ya Ukristo sio kazi ya lele mama, kwa sababu shetani asingependa uvuke hata siku moja. Adui hataki uvuke hata siku moja. Ninakumbuka siku moja Hapa ndani hapa sound speakers alikuwa fundi mitambo alikuwa anaitwa Yomoko. Wangapi wanamkumbuka Yomoko? Ehe. Speakers ziliungua mbele ya macho yetu, ziliwaka moto pu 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 pu, na booster zikaungua moto hapa. Sio reset vipi, ziliungua pu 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 hivi. Na wakati ule mimi nilikuwa ninaendesha Range Rover. Sasa unaendesha Range Rover hauna sound, tukakodi sound wiki iliyofuata, tukakodi sound wiki nyingine, nikaona no. Nikajaribu kuchangisha, it didn't work. Kuna muhindi mmoja alikuwa anataka sana ile Range Rover yangu pale mjini. Nikampigia simu nikasema, brother, you still need this car? Akasema yes, yes, uko wapi? Nikaiendesha nikaipeleka mjini. Fika akaiangalia, akasema bado nzuri kabisa. Nikasema sawa, nikamwambia mimi sifungui vioo, huo vumbi aliingii, ndio maana una safi. Kweli walikuwa wahindi wawili. Sasa akasema sasa subiri. Naenda nisubiri sehemu fulani, subiri hapo, naenda hivi, nitakupigia simu tukutane hivi, nikupe hela yako uende. Yule mwenzake akanambia naomba namba yako ya simu. Nikampa. Alafu tukaachana nao wote. Yule mwenzake alivyozunguka hivi akamwacha, akaenda akasema brother, unamuuzia hiyo gari kwa shilingi ngapi? Nikamwambia, akasema no, usimuuzie. Kwani mimi nakuongezea milioni 10 zaidi. Nikasema umesema? Nakuuzia milioni 10 zaidi. Nikasema uko wapi sasa? Akasema wewe zunguka tukutane benki hapo na nini hapo hapo hela. Nikamwambia wewe transfer tuchukue weka umbasi. Riza akatransfer zikaingia kwenye account yangu, kucheki zimo, nikarudi kwenye gari, nikaokota vikokosi, makaratasi ya vikokoro, nikakodi taxi, nikamwachia gari na switch hii hapa na kadi hii hapa. Hatukuandikishana popote, nikaondoka. Wapi? Nikaenda nikamuita Pasco, tukaenda kununua sound system, tulinunua milioni 18 siku nakumbuka hiyo sound system. That time 18 milioni haikuwa hela ndogo, na nikabaki na hela nyingi sana kwa mfuko, nikarudi hapa. Kuna hapa si mnaona kuna generator hapo nyuma? Hiyo generator haikuchangishwa kanisani. Hakuna mtu alichangia hiyo generator hiyo nyuma. Hiyo generator nilienda kununua milioni 31 hiyo. Kwa nini nilienda kununua? Ilipasuka generator yetu hapa. Na wakati hii generator inapasuka, let me tell you one thing. Watoto wangu walikuwa wanakwenda shule na sina ada. Nilikuwa najaribu na struggle kupata pesa ya kulipa school fees. Wanatakiwa kusafiri kwenda Moshi. Nakumbuka kipindi ilikuwa ni Moshi nafikiri. Walikuwa wanaenda yeye. Sasa sina hela kabisa. Moyo wangu ukaumia kwa sababu wakati ule umeme ulikuwa haueleweki. Kwa hiyo tukaamua wakati wa ibada tunatumia generator. Tukawa tunakodi generator inakuja hapa kwa 500,000 kila Jumapili, kila Jumapili. Inapaki hapo, nakumbuka. Tunaweka ile crane inashusha, wakimaliza wanakuja wanapakia wanaondoka nayo. Sasa nikachangisha siku hiyo. Kuchangisha ikagoma, kisha nikawa nimepatwa kama hasira siku hiyo. Nikasirika sana. Unachangisha kitu cha wote, alafu watu wanakuangalia kama vile maluuni hivi. Nilikasirika sana. Nikawaambia Jumapili mtakuta generator hapa. Haikufika Jumapili. Nikaondoka na nikamwambia Mungu nahitaji generator. Give me money. Niliondoka nikaenda nyumbani, nimelala. Asubuhi kuna mtu alinipigia simu. Asubuhi sana 12 na nilikuwa bado nimelala. Unajua Jumatatu nilikuwa nalala hata mpaka saa 3 na mimi napumzika. Nakuwa nimetoili namna hii Jumapili. Sema let me take a rest. Akanipigia bana mapema sana. Nikasema napokea simu nani? Akasema baba naomba kukuona. Akasema hatuwezi kuonana baadaye. Akasema baba naomba sasa hivi tafadhali. Kidogo tu afu napita. Ananibembeleza anione. Si kitu kwa kweli jambo usilojua ni usiku wa giza. Nikamwambia haya njoo, nikaamka nikapiga piga mswaki nikanawe. Ile namaliza hivyo yuko getini wanamfungulia anaingia anapaki gari. Kijana wangu mmoja hivi alipopaki gari, kuna kazi, kuna kipindi alikuwa amekuja nyuma. Unajua Biblia inasema mshirikishe mkufunzi wako katika mema yote. Ukiona kuna dili linataka kutiki, njoo tuombe na mimi. Sio unaelewa? Sio unaelewa? Ukiona kuna dili vile naleta za kuleta leta hivi, njoo tuombe litatiki. Yule jamaa alikuja akaniambia baba nina dili 1 2 3 hivi kama milioni 100 ngapi hivi na nini. Lakini yule nikasema umesema milioni ngapi? Sasa nikasema kneel down quickly. Piga magoti. Niliweka miguu yote karibia na mimi nipige magoti. Mikono yote iko juu yake. Haleluya. Nikaomba kwa bidii zote, kweli ikaenda ikatiki. Kumbe ile dili imefanya nini? Imetiki. Akaja sasa. Akachukua zile hela kwenye gari akalala nazo nyumbani. Riski kubwa sana. Akaja asubuhi. You know what? Ame baba natoka karibu anasema safi. Sasa baba sema nakuomba kidogo. Kaenda kwenye nini? Akafungua buti ya gari.
Chungulia. Kuna fuko akalinyanyua namna hii. Kwa nini fuko kuna nini mtoto tena? Tip milioni 50. Akasema baba, ule mzigo hapa. Sasa nikamwambia upi? Si ile kazi imetiki. Kwa hiyo hii hapa tithe mimi nimekuletea wewe moja kwa moja hii hapa. Alafu kuna sadaka. Akaenda akachukua kama si 19 milioni zingapi? Akaja akanipa. Unajua sikuweza kuomba. Yaani the moment napokea ile hela, sauti inaniambia generator. Moja kwa moja nini? Generator. Nilivyomshukuru Mungu pamoja naye, akaondoka, nikaingia ndani hivi. Alipotoa gari nje tu, nikazirudisha na mimi kwenye gari. Nikaziweka na mimi kwenye buti ya gari nikafunga. Nikaingia bafuni nikaoga haraka haraka. Nakumbuka nilimpigia mzee Tarimo, nikampigia kijana wangu mmoja alikuwa anaitwa Victor, nikampigia Mtunda, nikampigia si wangapi. Nikamwambia tukutane kanisani. Haraka sana. Wakaja hapa. Kila mtu ana gari yake na mimi ni haya. Nikamwambia wapi generator zinauzwa? Nina hasira sana. Unajua wanaangaliana wananiangalia. Mmoja akasema pale Masaki si wapi? Nikasema ongoza. Tu msafara kila magari kama matano tunakununua generator hii. Moyo, hiyo ni ibada, maisha ya ibada hayo. Nguvu ya ibada inafanya kazi ndani yangu. Tulivyofika nikamwambia how much, nilivyomaliza kulipa. Alafu yule jamaa anauza majenereta alikuwa anaitwa Osama. Mpalestina. Anaitwa Osama. Nikasema unaitwa Osama? Hii generator itakuwa salama. Unaona? Ndio tukaja, the only thing kilifanyika hapa, ile alikuwa amechanga changa wengine ikasaidia kununua vifaa kwa ajili ya installment. Waka install na nini mpaka leo generator ipo. Kwa sababu gani? Ibada. Na watch here. Unapozungumzia ibada unazungumzia moyo, mahusiano ya moyo wako na moyo wa Mungu. Moyo wako una namna gani? Na unajaza nini kwenye moyo? Uwezi kuwa na kitu cha namna hiyo. Hebu angalia, nisomee Luka 6 mstari wa 43 mpaka 46 mpaka 45. 43 mpaka 45, sura 6. Quickly, let's go there.
Luka 6:40.
Luka 6 43 mpaka 45. Twende.
Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri.
Yes.
Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake.
Yes.
Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu.
Kabisa.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake, ya moyo wake.
Mtu mwema katika hazina njema. Rudia tena, mtu mwema katika hazina njema ya hazina. Kumbuka neno nini? Angalia umejaza kitu gani ndani yako mpaka moyo wako uwe hazina njema. Tuendelee. Tuendelee. Umemaliza?
Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena ya ujazayo moyo wake.
Hazina. Hazina. Now, kile unachokijaza ndani yako ndio kinakuendesha. Naelewa ninachosema hivi? Kile unachojaza ndani yako kinakamata moyo wako, kinakamata akili yako, kinaanza kukuendesha. Na ni vizuri ukawa na dereva ndani yako anayekuendesha. Usiishi unavyojisikia. Uwe na kitu kinachokuendesha ndani. Hakuna mtu anaweza kumfanyia Mungu ibada bila kuendeshwa. Hakuna mtu anaweza kumfanyia Mungu ibada bila Roho Mtakatifu kumdrive. Lazima neno la Mungu liwe limejaa ndani yako, kweli ya Mungu imejaa ndani yako. Roho Mtakatifu amechukua nafasi, then anakudrive. Ukristo wa kupanga na kupangua sio Ukristo. Ukristo ni kuendeshwa. Nasema na mtu mahali hapa. Ukristo ni swala la kuendeshwa, sio swala la kupanga na kupangua. Kuna kipindi nilikuwa nasomesha watoto hapa kanisani, vijana mabinti, nilikuwa nawalipia school fees, wengine vyuoni, wengine mashuleni huko sekondari na nini. Siku moja hata Mwakibeta anisaidia kutoa ada ya mtu mmoja, si unamkumbuka? Alikuja ofisini akanisaidia kutoa ada ya mtu mmoja. Nasomesha. Sasa siku moja nilikuwa sina hela na watoto wanatakiwa kwenda shule. Sasa ukumbuke wale wote wananiangalia mimi, wa kwangu na wasio wa kwangu. Kwa hiyo wa kwangu ikabidi nifanye mauli kauli, nikapiga shuleni simu, naomba mwapokee hela inakuja. Sina hela. Ikabidi hela ndogo nilionayo nilipia wale ambao sio wa kwangu. Ukianza na wa kwako unaweza kuwa mzembe kwa hao wengine. Si uchungu unatofautiana? Kwani siri? Kwa naanza na wale ambao sio wa kwangu, nikawalipia, nikamaliza. Very happy. Imagine ninawalipia wasio wa kwangu, afu wa kwangu hawajalipiwa. Na nilikaa mwezi mzima bila kulipa.
Wananisumbua kweli kule shuleni. Mwisho nikaja nikazipata, nikazilipa zote siku moja. Zote nikalipa siku moja, alhamdulillah. Hallelujah. Na kwenye mambo ya kanisani kwa mfano unakuta need, kuna hitaji ndani ya kanisa. Na hela haipo. Na mimi nina pesa mfukoni. Kwa nini nichangishe? Nasema no, I will do it myself. Siku moja mzee Tumwidike alikuja akanikemea. Akasema huwezi kuwa mfadhili wa kanisa wewe. Huwezi kuwa mfadhili wa kanisa. Teach people how to give. Mimi nilikuwa natoa nikiwa nazo mfukoni, I don't changisha people. Me I just give. Kwa sababu gani? Moyo wangu ninaona value ya Mungu, kitu alichokifanya na maisha yangu. Mimi sikuwa mtu mzuri. Mimi sikuwa kijana mzuri ujanani. Kwa mmoja wa wale bad boys. Kwa mtu mgomvi, kwa mtu hivyo, unaona? Sikunywa pombe, sikuvuta sigara, lakini nilikuwa napenda fighting without any reason. Without any reason, you become my friend. Tunakuwa rafiki asubuhi, jioni tukipasuana tunapasuana tu. Wala sio ni shida. Nilikuwa mtu ajabu tu hivyo. Lakini nikaja kugundua shida ilikuwa ni nini? Kwa sababu niliface rejection nyumbani kwetu. Baba yangu alinireject vibaya sana na akafanya kila mmoja anireject, nikawa kama takataka nyumbani. So nikaanza kuishi maisha ya kujihami. Naona kila mmoja akinifanyia jambo lolote kama anataka kunionea. Sasa unanioneaje? Tuoneane. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Kwa mimi ndani ya kanisa anything, unaona kwa mfano hivi korokoro hivi hapa. Nakumbuka aka, yes, aka hapa, aka. Tulisafiri Goma mimi na mama. Tulivyoenda Goma, tukaenda kwenye duka la viatu. Mama akachukua kiatu cha bei mbaya sana. Sasa nikaishiwa hela. Kwa mimi sikununua kiatu. Mimi nikanunua hii na nyingine iko Mwanza. Think of the kingdom. You think of the kingdom. Sikujua kama sio imara sana, lakini imesaidia. Si ndio? Imesaidia hata kakikaa hivi kama kana shape fulani hivi. Ile ukikapitia kameondoka. Kako delicate, si ndio? Moyo wa ibada. Now listen, kuna vitu vichache nataka nimalizie navyo. Sika muda utaniruhusu. Number one. Number one. Number one. Lakini kabla ya hiyo number one nikutahadharishe. Kuna kitu tumesoma sasa hivi cha hazina. Hivi vitu ninavyoenda kukuambia haviwezekani kama hazina yako ni empty. Lazima umeijaza na kweli ya Mungu. Nilitangaza usomaji wa Biblia hata kwa pastors na nini. Only one pastor has reported to me kwamba amemaliza Biblia mara ya kwanza na ameanza kusoma mara ya pili. Only one pastor, Pastor Hannah. Only one ameripoti kwangu mpaka sasa hivi. Ina maana wengine hawajamaliza. Niliwaambia na Brian, niliwaambia na nyie kwamba nataka msome Biblia. I know nini kitatokea kusoma Biblia. Otherwise uta struggle for the rest of your life. Soma Biblia. Isome Biblia kama unakwenda kufanya mtihani. Soma Biblia kama mashindano. Soma Biblia. Pale Mwanza niliwaambia mwezi wa 4 tu tumemaliza. Of course hawakuweza kumaliza. Kuanzia January mpaka mwezi wa 4 hawakuweza kumaliza. Lakini wamejiwekea utaratibu wa kusoma mpaka sasa hivi. Ukiwauliza watu, mwingine amebakisha vitatu, vinne vitabu kwenye Biblia. They read the Bible. Na baada ya kusoma Biblia nimeona changes ndani ya kanisa. Pale Mwanza nimeona changes sio za kawaida. Yaani mtu anasoma unajikuta ina kutransform yenyewe. Biblia ukisoma sana ni transformation course kubwa kuliko ya darasani hii. Hii ya darasani tunanyofua kidogo kidogo tunakupa. Lakini kuna transformation inafanywa na maneno ya Mungu yakijaa ndani yako. Hakuna transformation nyingine zaidi ya hiyo. Hiyo ndio deliverance na transformation. You want to be delivered, soma maandiko kweli. Unasema na mtu mahali hapa. Then ukishasoma maandiko sana, things happen. One, unaanza ibada. Ibada haianzi ukiwa mtupu. Warumi, fungulia Warumi 12:1 hapo, soma haraka quickly twende. Warumi 12:1. Si ndio hiyo, twende tutajua kwa mbele.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Yes. Ndio ibada yenu yenye kuitoa nini? It's impossible. Now watch here. Nisikize vizuri hapo. Warumi 12:1 hapo umeiandika, ukaisome tena, ukaisome tena na tena tena. Haiwezekani. Narudia.
Haitawezekana kumfanyia Mungu ibada halisi ukiwa bado unamiliki mwili wako. Kama unaandika, andika hiyo. Unasikilizia nini? Andika. Ibada, ukisikia ibada halisi, you sell your body. Lazima ufike kwenye point ujue this body is not mine. Uitoe ibada iwe dhabihu. Anasema ndio ibada yenu inayofaa, si ndio? Your body. Mwili. Sinaeleweka? Haitatokea uifanye ibada halisi kwa Mungu kama mwili wako ni mali yako, kama huo mwili ni mali yako. Until a day utagundua kwamba this body is not mine. Kwa sababu listen, listen, that body is not yours. Huu mwili nilionao ni mimi ninayezungumza, nakaa kwenye huu mwili. Actually ninayezungumza sio huyu unayemuona. Yuko ndani anayezungumza. Ndio maana leo nikitoweka watasema tunaenda kuzika mwili wa Ndegi. Sababu Ndegi mwenyewe amefanya nini? Ameondoka. Huko ndani unaishi wewe, anaishi na Roho Mtakatifu. Nataka ukumbuke hilo jambo. This is very serious. Mnaishi ndani ya mwili in partnership. Kwa hiyo mna ushirika wa kuishi kwenye mwili mmoja. Kama unasema na mtu hapa. Na kama mnaishi kwenye mwili kwa ushirika, ni sawa sawa na wale vijana ambao wanapanga ghetto. Wanasema tushirikiane na tupange ghetto, au mabinti wanasema bana tuchange tupange chumba, si ndio? Kwa mnaishi wangapi? Huwezi kutumia chumba vyovyote au wewe una mchumba wako, una girlfriend wako, una boyfriend wako, unamleta alale, mwenzako alale wapi? Eti njoo ulale kwangu hapa. Kwako kwetu. Sina elewa ninachokisema hapa. Huwezi kuwa na boyfriend wako unamwambia nina kwangu, sio kwako, kwenu. You are in partnership. Mmepanga, kama kodi ni 100,000, umetoa 50, nimetoa 50 dada. Sawa sawa. Tumechanga, tumenunua kagodoro ketu, tunaanza maisha. Ndio tunalala hapa. Lazima tuishi kwa maelewano. Ndio maana hata chakula tunachanga humo ndani. Ndio maana umeme tunachangia. Sawa sawa. Ndio maana tuna zamu ya usafi hapa ndani. Kwa sababu nyumba yetu wote. Ndivyo Roho Mtakatifu alivyo na wewe. Unapoamua come on now watch here. Sikiliza vizuri hapa. Naomba mnisaidie watoto. Hii eneo hili sitaki kelele kabisa. Nataka kila mtu asikie. Watoto mwape nyonyo. Wanyamaze. Ukiona ziwa moja unampa anakataa, maana yameisha, geuza. Yes. Au fungua yote. Nisikilize vizuri sana hapa. Unapoamua kuutumia huo mwili unavyotaka wewe, ukumbuke Roho Mtakatifu unamgrieve, unamhuzunisha. Hawezi kuwa happy na wewe. Na hii imegharimu vitu vingi sana kwenye maisha yetu. When you use your body the way you want, bila kumconsult mwenzako mnaishi naye mle ndani. Hata kwenye maisha ya kawaida hivi, rafiki yako mmepanga naye ghetto, lazima mtagombana tu. We vipi, mbona unafanya hivi? Kwa sababu wote tunamiliki hiki chumba. Hiyo nyumba unayokaa, huo mwili unaitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Then huo mwili unafanyika sio wa kwako, bali mnaumiliki wote, mnakaa mle ndani wote wawili. Kwa una mambo mengi sana, kuna maandiko nataka nikusomea hapa. Mambo mengi sana unaweza kujikuta hauendi, haufiki kwenye level ambayo Mungu alikusudia kwa sababu hukuheshimu mwili. Ibada hiyo ni ibada. Ibada sio kuimba, nimekwambia. Kuimba ni matokeo ya mtindo wa maisha ulionao. Hebu niangalie Wakorintho wa kwanza hapo Ni sura ya 6. Wakorintho wa kwanza nafikiri sura ya 6. Mstari wa ngapi unasema? Wa 10 na angalia 15. Inasemaje 15? Ehe, soma hiyo, soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza 6:15.
Nenda mpaka mwisho wa 20 hapo.
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Aha.
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba?
Aha.
Hasha.
Aha.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Sawa.
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Aha. Aha.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Aha.
Ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu.
Rudia hapo, rudia hapo.
Ikimbieni zinaa.
Rudia tena.
Ikimbieni zinaa.
Sema tena. Kwa sababu that's the thing ambayo inakufanya uwe mwili mmoja na mwingine, si ndio? Yes, mwingine tena.
Ikimbieni zinaa.
Aha.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, niliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Aha. Wala ninyi Kwa nini?
Si mali yenu wenyewe.
Kwa nini? Endelea.
Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Umesikia hiyo? Umesikia maandiko? Ulishawahi kuyasoma? Uliwahi kuyazingatia? Hapo kuna siri kubwa sana. Hapo sio mara pa kucheza. Mwili wako, make sure you keep well your body. Your body. Mungu anathamini sana mwili wako. Mungu anathamini sana mwili wako. Anataka uthamini, anasema mtukuze ni Mungu katika miili yenu. Sababu hiyo miili imenunuliwa kwa damu ya thamani, sio yenu nyewe wenyewe. Kwa unachezea kitu cha mtu mwingine, he is not happy. No matter how you praise him, mnaomba, mnafunga, si vitu gani, lakini once unacheza na hiyo kitu, then unakuwa umevuruga kila jambo. Ibada inakuwa imeharibika. Ibada inaanzia kwenye kuuza mwili, kwenye kuutoa kwa dhabihu. Hapo ndipo ibada inaanzia. Ibada haianzii kwenye kusujudu na kuinuka. Naeleweka ninachosema hapo? Nasema naeleweka. Hamtaki kujibu sasa. Yamekuelea haya? Yes. Lazima ujitathmini na uamue kwanza moja. Alafu utaona mkono wa Mungu ndani ya maisha yako. I'm telling you. Utakuja kunishukuru kwa sababu utasema kumbe utakuja kunishukuru. Kuna kitu ambacho watu hawajui. Hebu fungua Wagalatia sura ya 5 pale. Uone kitu namna hiyo. Kuanzia mstari wa 10 na ngapi? 16. Kuanzia mstari wa 16 soma hii. Twende haraka.
Basi nasema enendeni kwa Roho, maana hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Aha. Sawa.
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili.
Sawa. Aha.
Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Sawa.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Aha. Aha.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya.
Aha. Aha. Matendo ya nini?
Ya mwili.
Yasikilizeni.
Ndiyo haya.
Nataka myasikilize. Matendo ya nini yanaitwa? Twende. Ya haya. Haya. Hii statement hapa ina nguvu kuliko ngoja msikize, sikia.
Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Aha. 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 Sawa. Aha. Aha. Aha.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Sawa. Aha. Aha. Hawatafanya nini?
Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Watendao hivyo hawatafanya nini?
Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Unafikiri Biblia inasema uongo? Anasema hawatafanya nini?
Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hawataurithi ufalme wa Mungu. That means ile package ya wokovu ambayo Mungu alikusudia uipate, kwamba ukiokoka ukiwa na Kristo, haya yanaambatana na wewe, hayatakuja kwa sababu ya mambo kama hayo. Because the devil has got no tatizo na mtu. To tell you the truth. Nyie mnasema kila siku shetani shetani, waongo. It is you. Your lifestyle is a problem. Sio shetani. Ona wanavyoniangalia sasa. Mtindo wako wa maisha ndio tatizo, sio shetani. Walokole wamempromote shetani Kila mara shetani, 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 wengine satana, hamna kitu. Ni lifestyle inazungumza, sio shetani. Kinachoamua destiny yako ni lifestyle yako na Mungu, sio shetani. Sio, mnanielewa? You want to see God in your life, unataka kuona mafanikio, unataka kuona kuvuka, unataka kuona ushindi. Lifestyle inaamua. Mtindo wa maisha unaamua. Sio shetani. Shetani hana nguvu kama unavyofikiria wewe. Ndio maana Biblia inasema shetani yeye anachokifanya, unajaribiwa na tamaa zako mwenyewe, alafu yeye anakuchochea kwenye hizo tamaa. Wewe umeshajaribiwa, sio yeye anayekujaribu kwanza. Wewe mwenyewe unajaribiwa na tamaa zako zilizoko ndani yako mwenyewe. Alafu anashtukia kwamba jamaa ana tamaa na jambo fulani, anakuchochea. Kuna jamaa mmoja taji mtu, hebu fikiria, mtu mkubwa milionea ana hela nyingi, akaiba taulo hotelini. Hebu fikiria, mimi nilishangaa sana hiyo kitu. Kabisa kabisa. Na sijui walimgundua siku na kamera mlizio, wakasema no brother, we have a problem, kuna kitu kimepotea. Security wakasema we have to check na kufungua taulo la hoteli kabisa bwana. Na ni mtu ni milionea, hoteli kubwa amekaa, ameafford kulipa madola makubwa 5 star hotel, anaiba hoteli. Kwa sababu ni spirit inafanya kazi. Tamaa inafanya kazi ndani yake. Unakamatwa na taulo la hoteli. Ule sio wizi tena. Kwa sababu unaona ni wizi. Eti utamwambia mchago umeiba atakuelewa? Ni roho. Kwa tamaa. Kwa shetani anakuchochea tu licho. Unaona kama ile taulo ile nzuri kuliko ya kwako kwa nyumbani. Ukiliangalia unasema kama vile nzuri sana. Wakati kuna mataulo mazuri hapo yenye bei poa tu kuliko taulo la hoteli. Na ana anaweka vitu vya gari hotelini. Sasa nataka hela aweke vya gari vya nini sasa? Si mnanielewa? Shetani huchochea tamaa yako. Be careful. Si kama namponya mtu hapa. Nasema na mtu huko nyuma. Unataka kuona breakthrough. Angalia maandiko hayo yanavyosema. Hiyo ndio ibada sasa. Hiyo ndio kuna nguvu kwenye ibada. Ibada mtihani. Haleluya. Nimesema jambo la kwanza hilo, jambo la pili. Nisomee Mithali 3:9. Fanya haraka. Mithali 3:9 jambo la pili kwa hapo. Biblia inatuagiza kumheshimu Mungu kwa mali zetu, kumtumikia kwa mali zetu, kumwabudu kwa mali zetu. Mithali 3:9. Quickly.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Rudia.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Rudia.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Rudia kwa mara ya mwisho.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Mheshimu Mungu kwa mali yako. Now listen. Hata Mungu anaposema juu ya kuwaheshimu watumishi wa Mungu, amesema watumishi watabikao kwa ajili yenu, wawafundishao kama mimi ninavyofanya na sasa hivi hapa. Ina maana baada ya hapa hivi na deserve kupewa hela. Maandiko yanasema kwamba waheshimu wape heshima mara ngapi? Maradufu. Umeshasoma hilo andiko? Wanastahili heshima mara ngapi? Kuna heshima ya kawaida ya kumheshimu mtu, lakini you do something. Hakuna kitu Mungu anathamini kama wewe kumpa moyo wake. Nisikilize. Nisikize vizuri, sio ukakosea. Nisikize mimi vizuri. Hakuna kitu Mungu anathamini kama wewe kumpa moyo wako. Mungu hatafuti chochote kwako. Mungu anataka moyo wako. Sio, unanielewa? Kwa mfano pale Mwanza, let me give you an example. Nimekuwa nikitoa pale Mwanza mifano ya huku. Sasa inapinduka. Inakuwa Mwanza kuleta huku. Nina binti mmoja kanisani. Mimi simuelewi. Mpaka leo simuelewi. Siwezi kumtaja kwa sababu shetani si akashika hilo jina. And I pray for her. Na nina uhakika 100% anakwenda kuwa billionaire. Ana moyo wa ajabu. Uliwahi kuona mtu ana tithe 3-4 times a week? Every week 3-4 times a week.
Na sio hela ndogo. Every time, hata juzi niko South Africa, ananitext, baba, can I, inaweza kutuma? Nikasema weka mama, weka, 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 weka. Zinaingia. Unajua uzuri wa hizi simu hata ukiwa nje ya nchi kumbe zinapokea hela. Weka. The minimal she gives kwenye giving yake ni 300,000 na kutoa 400,000, 700,000, 800,000, 900,000. Yani zinacheza hapo hivyo mara 4 kila wiki. 4 times. Mimi nimekuwa nikabidi nianze kuhesabu. Na anakutumia wakati mwingine anaweka kwenye account, wakati mwingine kwenye simu, wakati mwingine anafanya 4 times a week. Every single cent she gets, anajua wapi inatakiwa kwenda hela. Na that makes her get more money. It makes her get more money. Hajihurumia hata chembe. Alafu when she comes to church, mnasema michango, she's there. Yupo. Mnasema kitu gani? Yupo. Anamheshimu Mungu kwa mali zake. Kuna watu mnakesha, mnaomba mpaka mnapata sigida kama Waislamu. Nothing happens. Kwa sababu gani? Haujayaishi maisha unayoyaomba. Maisha unayoyaomba lazima uyaishi yapate kutokea. Haleluya. Nasema na mtu hapa. Nasema na mtu hapa. Aha. Hiyo ndio maana ya ibada. Huwezi kutoboa kama umfanyie Mungu ibada kwa maana ya kumtumikia. Unamtumikia kwa mwili wako, unamtumikia kwa mali zako. Auntie Peace ni shahidi huyu hapa. Tulikuwa tunasali naye kanisa moja huko Kariakoo. Alafu mimi nikateuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Every time hela zimeisha, nakimbia dukani kwangu. Nachukua dola za dukani, napeleka kwenye ujenzi. Kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Nyawasi, unamkumbuka Nyawasi? Akakuwa anaumwa sana, yuko nyumbani hata haje kanisani. Lakini akawaambia, mwambieni Onesimo aje nyumbani, nina shida. Kwa hiyo nikachukua, wakati huo hata gari sina, naenda nikapanda basi nikaenda kwake. Si kulikuwa kumetokea nini, sina gari kabisa mjini. Alafu nikafika kwake akanambia, nimekuita kwa jambo moja tu. Mungu ameniambia nikwambie nini? Mungu ameniambia ukimaliza kanisa hilo tu anakubariki na anakupa na gari na anakubariki na yani kila kitu chako, yani kwa maana nyingine anakudabu, si mara, si anakupeka, si mnasemaje? Si mara ngapi? Sasa mara 7, si mara 100, mnasema ni ngapi? 100 fold, si ndio? 100 fold. Mimi nikamshukuru Mungu nikaondoka, nikawaachia hela kidogo ya kutumia na mke wake pale. He was very sick na alifariki. Nikaondoka, nikafika, nikapambana, tukamaliza. Niliwahi kwenda kukopa building materials hapo Mwenge kwa marehemu Reshea. Unakumbuka? Nilienda kukopa pale mimi. Nikakopa, nina 400,000 tu mfukoni za kwangu. Nikaenda nikaziweka pale. Nikaambia nataka 1, 2, 3, 4, tunataka kuingia ndani ya kanisa. Akasema Ndegi, mbona unataka kunifilisi sasa? Nikasema nitakulipa hizi hela. Nikasababishia akamwandikia mchungaji wangu barua. Wewe ni mchungaji wa namna gani? Ndegi amekuwa kama ndio mchungaji, kila kitu ni kabisa. Hii ya nini? Alimwandikia barua ndefu hivi yule mzee, si ya nini? Kaandika barua ndefu ya kumsema mchungaji. Anasema Ndegi ndio anatabika, kila kitu anatabika yeye, sio? Lakini niende kakopa, akanikubalia, wakanitengenezea na milango na kila kitu na mabenchi, katengeneza hapo hapo. Peleka kanisani. Huyu mama alikuwa anasimama na mimi, alafu na Marekani mmoja anaitwa Keith Howard Long, naye akawa ananipa. Nakumbuka siku hiyo Keith alinipa 900,000. Nilikuwa nimeishiwa vibaya sana. Niliendesha gari karibia nigonge kile kitu huko njiani. Na wahi kwenda kulipa. Amenipa 900,000. Na mheshimu Mungu kwa mali zangu. I remember nilikuwa na tofali pale nyumbani kwangu Mbezi Beach. Nataka kupiga fence kwenye nyumba yangu hapo Mbezi Beach. Alafu mama yangu alikuwepo. Ujenzi wa kanisa umeanza. Zilikuwa tofali zaidi ya 4,000 hivi. Nikaenda nikazipakia zote. Zote, sio zilikuwa 6,000 si ngapi. Zote nikakodi malori mwenyewe na tofali zinaenda Kariakoo kutoka Mbezi Beach unapeleka Kariakoo. Malori anapeleka. Mama yangu akaniuliza, hizi tofali zinaenda wapi? Na tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ambayo ina fence ya waya na michongoma. Nataka ningoe niweke ukuta kama wenzangu. Mama akaniambia hizi tofali zinakwenda wapi? Nikamwambia hizi tofali napeleka kanisani.
Tuna ujenzi kanisani. Akasema, wanakulipa? Nikamwambia nitakulipa, nitakujibu jioni nikija. Kwa nikaondoka nikarudi jioni. Nikamkumbusha, hey mama, ulikuwa umeniuliza? Akasema, hey, wanakulipa tofali zote, wanakulipa shilingi ngapi? Nikamwambia kaa nikuhadithie sasa. Nikamwambia mama, sasa unajua kule kijijini kuna wale nilicheza nao utotoni na anawajua. Nikamuuliza, hivi fulani yuko wapi? Kabla sijamjibu swali, natafuta njia. Fulani yuko wapi? Akasema, mlevi. Tena anampiga mpaka mama yake. Akasema, oh. Fulani akasema, amekuwa mvuta kwanza ameuawa, alikuwa jambazi. Akasema, oh. Fulani, namtajia watu ambao najua matukio yao. Na nikamwambia sasa, shukuru Mungu mimi sikupigi, silewi, sio jambazi, Mungu ameniokoa. Kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa nini simpe matofali? Akasema, basi baba yameisha. Basi baba yameisha. Si mnanielewa? So kumtumikia Mungu kwa mali zako sio hasara. Alafu Biblia iko very technical jamani. Labda nikusomea andiko la mwisho nimalizie hapa, maana muda wangu umeisha. Nina vitu vingi vya kusema na wewe kwenye maeneo haya, lakini ngoja tuangalie. Mathayo 6. Angalia kuanzia mstari wa 19 pale. Mathayo sura 6. Mstari wa 19 pale. Nimependa nywele zako.
Msijiwekee hazina duniani.
Hebu sikiliza, sikiliza, sikiliza vizuri. Twende.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Asa msijiwekee. Sawa? Sawa. Sawa.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Umesikia maneno? Kwa hiyo unapotoa unajiwekea nini? Hazina, sio hasara. Ni hazina, sio hasara. Na hii nimeiona kwenye maisha yangu mimi mwenyewe. Ni hazina, sio hasara. Hazina, sio hasara. Unajua Biblia imesema vitu vingi sana. One of the things nafurahia kwenye Biblia ni pale ambapo Hezekia alipoingia kwenye kiti cha ufalme at the age of 25, nafikiri 25, 24, 25, anaingia kwenye kiti cha ufalme. Kijana mdogo sana, miaka 24, 25, anakamata ufalme, babake amekufa. Alipopewa ile nafasi ya ufalme hakukalia kiti cha ufalme. That guy was very smart. Very smart. Hakukalia kiti cha ufalme. Akasema no, kabla sijakaa kwenye kiti cha ufalme, nataka mnitafutie makuhani, mnitafutie na nani? Na Walawi. Kwa sababu Israeli walikuwa wameacha ibada. Baba yake alikuwa ameharibu kabisa habari ya kumcha Mungu kwenye, na kama kuna watu walikuwa wanastahili kuwa na excuse ya kutomwabudu Mungu alikuwa ni Hezekia. Sababu babake alimwacha Mungu akaabudu miungu ya kigeni. Na akama nitieni makuhani, nitieni na nani wale Walawi. Wakaja akaambia sasa jitakaseni nafsi zenu nyie. Mkimaliza kujitakasa ingieni kwenye hekalu la Bwana. Ibada hamna wakati huo. Wameenda kutafuta vibarua, hawana hela ya kula, hawana chochote, hamna sadaka, hamna chochote. Hawakuwa na zaka. Kwa hiyo na ndio ilikuwa fungu lao, hawakuwa na sehemu yoyote wao katika nchi. Mungu aliwaambia wakae hivyo. Wakaja wakajitakasa, wakatakasa nyumba ya Bwana, wakaingia. Sasa see what Hezekiah did. Hezekia yeye akatoa sadaka mwezi mzima. Sadaka ya dhambi, sadaka ya nini, sadaka ya kitu gani? Mwezi mzima anatoa sadaka tu yeye. Chinja ng'ombe anatoa sadaka mwezi mzima. Alafu akamaliza akakaa, mambo yalivyokaa sawa, ibada zinaendelea katika Jerusalem, ndio akakalia kiti cha enzi, kiti kile cha ufalme, nao I'm a king kwenye nchi inayotawaliwa na Mungu. Very good. Alafu siku moja nabii mmoja anapata ujumbe kutoka kwa Mungu, anakuja, anaitwa Isaya. One of the powerful prophets. Acha vitu vingine hivi. Anakuja anamwambia, sikiliza, Bwana asema kwa ugonjwa huu, kwa sababu Hezekia alikuwa anaumwa, kwa ugonjwa huu hautapona, andaa mambo ya nyumba yako, weka vitu sawa sawa, maana utakufa. Kufa utafanya nini? Utakufa. Alafu alipomaliza huyo akageuka akaondoka, na Hezekia akasema wewe naye mtumwa tu. Sio wewe uliyosema haya maneno, mimi namfuata mwenyewe. Kuna msemo wa Kiswahili anasema mimi sisemi na mbwa, anasema na mwenye mbwa. Haleluya. Si ndio wanasema kwa Kiswahili hivyo? Akamfuata mwenye mbwa. Kama wewe ndio umemtuma yule bwana kuja kwangu, akasema now listen. Hezekia moja kwa moja kwa Mungu. Anasema akageukia ukuta, kwa maana nyingine tafasiri yake, I want to talk to the unseen God. Mungu asiyeonekana, si ndio?
To the invisible God. Kwa akageukia ukuta akaanza kumwambia Bwana, first statement anasemaje? Anasemaje? Kumbuka. That's very good. Anasema nataka ukumbuke. Na Mungu amesema nikumbushe, si ndio? Sasa wewe utamkumbusha nini mama? Baba, unamkumbusha nini? Kwanza ukitafutiliza zile sadaka zenyewe idadi hazina. Kumbuka nilivyoenenda mbele zako. Kumbuka nilivyokutumikia kwa mali. Kumbuka nilivyorejesha uwepo wako katika Israeli. Akambana kwenye hoja. Isaya bado anadunda dunda pale mjini, hajauvuka mji. Akamwambia Isaya, rudi wewe, nishakamatwa huku. Nini? Kamwambia nimefuta hiyo kitu, nimemuongezea muda wa kuishi. Sasa unajua kuna watu wanasema Mungu hana washauri, Mungu hashauriki. Wewe ndio hujui. Unaweza kutengeneza mazingira ya kuzungumza na Mungu na ukamshauri. Lifestyle yako, ibada. Mungu anatafuta waabuduo halisi, wamwabudu katika roho na nini? Mungu anatafuta waabuduo halisi. Kuna aina ya watu Mungu anawatafuta. Why usiwe wewe mmoja wapo? Kwani sema nimeamua. Kama sijasikia watu sema nimeamua kuwa mmoja wa wale watu wanaotafutwa na Mungu. Haleluya! Simama hapa na Living Waters. Nataka muandike wimbo unaosema wanaotafutwa na Mungu. Come on. Do something with that words. With the words. Sawa sawa? Andika hiyo kitu, nikute wimbo una relate na vitu kama hivyo. Yes. Simama, mbona msimama? Hebu kaeni basi, kaeni. Kaeni, kaeni. Kaeni waheshimiwa. Kaeni. Haya, simama. Hai. Ona yule mama pale. Haleluya. Nasema haleluya. Mtu mmoja inue mikono yake juu. Sema Roho Mtakatifu, ninakataa kuwa mnyonge, ninakataa kuwa mtumwa, ninakataa kuwa dhaifu. Nahitaji nguvu ya ushindi itokayo kwako, na nguvu yangu ni ibada, ushindi wangu ibada, mpenyo wangu ibada, ustawi wangu ibada. Sema ibada, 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 ibada. Mpe Yesu utukufu. Amua kuishi maisha ya ibada. Sema haleluya. Nasema amua kuishi maisha ya ibada. Na ninaanza kuona, when I speak things, you just speak them. Ninaanza kuona ustawi wa watu kupitia ibada. Na this is your package. Wale mnafanya maamuzi, now watch this, listen to this. Wale mnaamua kufanya maamuzi by December this year, by December this year, wewe ni msaada wa wengi. Nimesema wewe ni msaada wa wangapi? Kwa sababu Mungu anakwenda kufungua milango kwa true worshipers, sio wahudhuriaji wa kanisani, bali true worshipers, waabuduo halisi. Mungu anaenda kuanza kazi na wewe, wewe true worshiper. Immediately baada ya ibada hii, wale ambao kuna baadhi ya watu hapa ndani wameshachukua maneno, wameshakaa kwenye mioyo yao na wanatamani kiu, wana kiu ya kuona kitu kinatokea, wanatamani kuona kuna kitu. Hebu njoo hapa. Huyu hapa. Huyu kijana njoo. Yeah, njoo. Njoo hapa. Sema baba. Inua mikono yako juu. Now sikiliza. I know. I can see. I can see. Sasa nisikize mimi. Pick hiki ninachokisema mimi, sawa? Hauta struggle tena. Mungu anafungua milango kwa ajili yako. Sio milango tu, Mungu anakupa macho ya kuona fursa. Utatoboa. Kuanzia sasa hivi mpaka Desemba, kuna vitu vitafanyika hapa hivi, alafu utakuwa umevuka kabisa. Hautadharaulika tena. Hautadharaulika tena, hautakuwa mnyonge tena. Hautadharaulika tena. Natamka kufunguliwa kila mlango kwenye maisha yako. Na hii mikono imebarikiwa. Nani? Hallelujah. Inua mikono yako juu.
Lolote ambalo unataabika nalo, lolote ambalo ni mtihani kwako, lolote lenye ugumu kwako, ninaling'oa sasa kwa jina la Yesu. Na ninatamka mlango ulio wazi mbele yako, na hayupo atakayeufunga, na hayupo atakayekuzuilia. Lolote unaloliendea hayuko atakayelizuilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na natamkia afya njema na ushindi kwa Kristo Yesu. Sema amen. Sema amen. Mikono yako imebarikiwa, utashika vitastawi kwa jina la Yesu. Mtu mmoja ampe Yesu utukufu. Unaweza kuketi, tumalize haraka, muda umeisha. Kamata zaka.